Maana yake Watanzania waliokuwepo mwaka 1961 rasilimali za maji zilikuwepo, si ndio? Vile vile. Lakini Watanzania ambao walikuwepo kipindi kile cha nyuma milioni 10, sasa hivi wamekuwa milioni 60. Nini maana yake? Kwamba watu kila kukicha wanafanyaje? Wanaongezeka. Kwa hiyo tuna kazi moja ya kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji kama mboni ya jicho. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu. Yapo maeneo ambayo sisi tulivyokuwa wadogo au nyinyi wazee wangu leo hii, kipindi hiko cha nyuma, zipo chemchem zilikuwa nyingi, leo hazipo. Kulikuwa na mito ambayo inatiririka, leo haipo, imekauka. Ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Niwaombe sana ndugu zangu, maji ni uhai, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala ndizi. Mtu anaokosa maji, maana yake umeyakaribisha maradhi. Leo nimefurahi kuja hapa katika bonde la Kati, katika chanzo cha maji cha Chemchem cha Kangdeg. Hii ni ishara kubwa na uzalendo wa dhati wa vitendo ambao tumeenda kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Tujipigie makofi mengi sana. Mkurugenzi wa rasilimali za maji, mimi leo nimefurahi sana sana, jua hivyo nimefurahi sana. Hapa katika bonde letu hili la Kati tulikuwa na afisa bonde wetu anaitwa mzee wetu Mabula, ameshafikisha miaka 60 kwenye kazi, ameondoka na amefanya kazi nzuri. Sasa tangu alivyoondoka sikuwahi kuteua mimi, nilikuwa naangalia nani ambaye atakuja kufanya kazi kubwa na nzuri hapa. Leo baada ya kufika, tumekwenda tumeangalia kazi ambayo imefanyika kwa zile fedha ambazo ametupatia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, milioni 578. Kujionea kule, tumeona mradi wa maji, tumeona pale cattle trough kwa ajili ya wafugaji, kwa maana ya ng'ombe zao wapate huduma ya maji. Lakini leo nimeenda kuliangalia bwawa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitotambua kazi kubwa na nzuri zilizofanywa na watendaji wetu. Hongereni sana watendaji wa rasilimali za maji. Huyu kaimu afisa bonde, simama bwana. Ukimwangalia mpole, unaweza ukawa na mashaka juu ya utendaji wake wa kazi. Kwa heshima na taadhima wana Kangdeg, naomba leo nimteue awe afisa mtendaji wa bonde hili la Kati kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Mungu akubariki sana. Ameifanya kazi, lazima tumvishe taji. Hongera sana, Mungu akubariki sana ndugu yangu. Lakini pamoja na kazi hii ambayo iliyofanyika na inaonekana, ndugu zangu wa rasilimali za maji, kwa maana ya bonde la maji la Kati pamoja na mabonde yote, lazima kuna jambo la kujifunza. Mimi leo kuja kwangu Karatu kuna mengi ambayo nimejifunza. Asilimia kubwa ya viongozi na hata wananchi wanajua tu umuhimu wa kujengewa mradi wa maji, na kilio chao hapa, tuna mradi wa maji, tunawapa maji, lakini watu wanasahau juu ya kulinda na kutunza vyanzo vya maji, hawazungumzi. Lakini nyinyi wana Kangdeg mmezungumza kwa vitendo, lakini kuna funzo ambalo mmetupa kama viongozi. Funzo gani? Jamii ukiishirikisha utafanikiwa.
Zetu twakupatia mama ye, shukurani zetu twakupatia mama ye, shukurani zetu twakupatia mama ye.
Mama mama, twakupatia shukurani zetu. Mama mama, twakupatia shukurani zetu.
Maji.